Zungumza tena, hata nguvu za Mungu au ishara na maajabu kuonekana kwenye ibada huwa inategemea viongozi mmesimamaje na baba yenu. Hilo ndio jambo la msingi sana. Lakini unaweza kusimama naye aje? Sio kwamba kwa sababu uje umwambie baba na kushika mkono hivi tumesimama pamoja, sio hivyo. Inaanzia rohoni, jambo la kwanza. Inabidi wapatikane hata watu kadha wa kadha ambao kabla ibada haijaanza ni watu wanaoomba kwa ajili ya baba. Sijui tunaelewana jamani? Watu wanaomba kwa ajili ya baba. Usidanganyike ukaona watu wakubwa, wachungaji wakubwa, ukaona wana nguvu nyingi sana za Mungu. Nyuma yake kuna watu ambao wanasimama kwa ajili ya kuomba. Biblia inasema hivi kwenye kitabu kile cha Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Biblia inasema hapo Mungu aliumba nini jamani? Mbingu. Watu wa Mungu, aliumba mbingu na nini? Kwa pamoja, mbingu kwa pamoja. Alafu alivyoumba, aliumba kwa kujenga jamani. Akasema sasa hii nchi itakaa hivi hivi hivi. Akachukua simenti akachapia chapia, akachimba sehemu shimo. Hapana, si ndio hivyo? Mungu alichokifanya alifanyaje jamani? Jambo la kwanza alisema neno. Alitamka neno ikawa. Akatamka neno ikawa. Ina maana asili ya rohoni kabla jambo halijatokea, inatakiwa kuna watu wanaosimama kwa ajili ya kuomba. Amen. Kuomba, yani ile kuomba unaomba kwa ajili ya ibada. Kwa sababu ngoja niwaambieni, unaweza kuamini kwamba Mungu anaweza kusimama mwenyewe. Mungu anahitaji mtu ambaye ana uwezo wa kuomba, anayeweza kubeba mzigo kwa ajili ya kuombea kanisa. Lazima kwenye kanisa watu hawa wapatikane. Liwe linavyokuwa, hata itakavyokuwaje, lazima wapatikane watu wenye mzigo. Mzigo huo ni nini? Sio kwamba sasa ndo unaamua kubeba bango ukasema mimi ndo muombaji wa ibada ya kuombea ibada. Hapana, ni muombaji ambaye anaomba kisirisiri. Sisi tumeelewana? Kisirisiri kwamba naombea ibada, Mungu aonekane, Mungu afungue watu, Mungu awaponye. Na unapoomba unaomba hata kwa habari ya mtu wa Mungu ambaye anasimama kwenye ibada ili Mungu aseme yale mapenzi yake. Sisi tunaelewana? Yaani kile kitu Mungu anachotaka kifike kwa watu, unaposimama kuomba inamfanya yule aliyesimama kwenye ibada azungumze. Hata mimi kule kwetu ni hivyo hivyo. Kwenye ibada tuna watu tulishawatenga kabisa maalum na wanajijua moyoni mwao. Anajua kabisa mimi jukumu langu ni kuombea ibada ya Jumapili. Jukumu langu ni kuombea baba yangu alindwe na mabalaa yote ambayo yanatumwa. Kwa sababu iko hivi, tunapochukua jukumu, kwa mfano mchungaji anapomwombea Regina, akisema Regina na amuru kila adui aliyekaa juu ya Regina, ina maana kama kuna adui aliyejipanga juu ya Regina, ina maana adui huyo moja kwa moja hatomfuata tena Regina, atamfuata nani jamani? Baba. Ataamua sasa ni nani? Au akasema mama Umoja. Mpaka jana nilikuwa nimekaa nikajiuliza hivi jina mama Umoja, Umoja ni jina la kijiji au la mtoto? Akasema mama Umoja, ninaamuru mama Umoja, watu wanaofanya vita na wewe wapigwe na kuangamia. Anapochukua lile jukumu la kusema wapigwe na kuangamia, kumbuka ni watu, hawatafanya tena vita na mama Umoja, watafanya vita na mtu aliyejaribu kuwatoa. Ndio maana kuna baadhi ya watu wakienda kwa waganga wakatibiwe, unakuta kuna mganga anakataa, anasema hapana, mimi sikutibu. Au unaenda kutibiwa kwa mganga, mganga anakataa kukuchanja chale. Unajua kwa nini? Kuna alama aliyekuloga ameweka, na yule mtu hana hata nguvu za Mungu, ila yule mganga amemwekea alama kwamba asisaidiwe popote. Ndio maana kuna watu, na mtu mmoja ameshakutana naye akasema, mchungaji, mimi nashindwa kuelewa, kila ninapojaribu kwenda kusali kanisa la aina yoyote sipati nafasi ya kuombewa na mchungaji, na kila nikijaribu kumwambia mchungaji mambo yangu anageuka kushoto, hana mpango wa kunisikiliza. Lakini tena nimeenda kwa waganga, najua yule mganga mwisho wa siku lazima achanje chale. Mganga anakataa kuchanja chale. Ina maana ana alama kwamba kuna vitu vinamwambia huyu analindwa na mtu fulani. Na ndivyo ilivyo watumishi wa Mungu. Kuna muda mtu, sisemi wote, anaweza kapatikana huyo, wanaweza kapatikana hao wawili wanaoweza kufanya mambo makubwa hapa. Na mambo makubwa haya tunataka tuone sasa ule udhihirisho. Jamani, amen. Nini jamani? Udhihirisho. Udhihirisho, tunaomba mwilini na vitu vinatokea, tunaviona kwa macho. Nikwambieni, Kwa mfano, kuna baadhi ya watu hapa mmeshawahi kwenda Katoliki. Wangapi mmeshawahi sali Roman? Umesali Roman? Mama Umo hujawahi kusali? Amen. Mama Umo, Mungu akubariki. Regina? Moravian. Ah. Lakini Moravian na yenyewe imetokea Katoliki, si ndio hivyo? Ehe. Kwa mfano ukienda Roman Katoliki, padri anapoingia kwanza wanaingiaga na mavazi fulani hivi. Alafu anaingiaga kwa utaratibu, si ndio hivyo jamani? Anaingia na akisalisha sala yake ya ibada, mwisho wa siku utashangaa anasema nendeni na amani ya Bwana. Sijui si ndio hivyo jamani? Ikitokea nendeni na amani ya Bwana, mtu akadondoka mapepo, watamkamata kwa nguvu, na padri anaweza akaongea kwa sauti akasema mtoeni nje. Mimi nishawahi kushuhudia hicho kitu. Padri hivyo vitu havielewi. Limedondokaje? Limedondoka. Sisi kuna makanisa yale ya Katoliki hapo mjini yale kuna sehemu inaitwa sehemu ya uhamisho, wanaomba wananena kwa lugha, na hiyo ni ajenda ya siri ili kuwasaidia wale watu wanaoenda kwenye makanisa ya nini, ya kiroho. Kwa huku kwetu hakuna. Ukidondoka na pepo, padri haelewi, anakwambia mkusanyeni, mtoeni nje. Kwa vitu hatujui, toa mashetani yake, toa nje. Unatoka nje, unabebwa, unapelekwa nje. Lakini kwetu sisi ni muhimu nguvu za Mungu zionekane. Sisi tumeelewana? Ni muhimu. Nimetembea huku juzi juzi, kuna bonge la makanisa, si ndivyo jamani? Kuna madude, nimeona madude, dude moja refu. Mpaka unajiuliza hili dude walijenga watu na walikuwa wanawaza nini? Refu. Alafu najiuliza, tuwaze, lile dude limeezekwa, si ndio hivyo? Kitakachomfanya mtu mshirika mpya aje asali hapa ni nini? Na kitakachomfanya mshirika mpya aende akasali kule ni nini? Kitakachomfanya mshirika mpya aje kusali hapa, hatuna kitu kingine zaidi ya nguvu za Mungu peke yake. Sisi tumeelewana? Kwa sababu after all, ngoja nikwambie, hapa tukiabudu, mvua ikinyesha tunakwepa matone hapa hapa, si ndio hivyo? Nikidondokea huku unaona mama mmoja tu anacheza. Unajua mama mmoja anafanyaje leo? Kumbe anakwepa. Lakini akienda kukaa kule Mola, akikaa kanisa lile, jamani, anakaa kwa kutulia, anasikiliza ibada, baadaye anamaliza. Tunahitaji nguvu za Mungu jamani. Amen. Hicho kitu ndio kitu cha kwanza cha kuombea, lakini vile vile na kumwombea mchungaji. Mimi maneno yangu ni hayo ambayo natamani yazame ndani yenu. Hebu sema amen. Kwa hiyo usiku hata wa leo ukipata nafasi, omba. Ombea tu kwa habari ya kanisa. Unasema tu Baba Mungu, katika hata dakika tano, toa dakika 5, ombea kanisa. Ombea viongozi kwenye kanisa. Ombea watu wanaokaa kwenye kanisa. Shetani ana issue moja jamani. Mimi nilikuwaga pale kanisani, Mungu akanipa watu. Niliomba Mungu anipe watu, watu wakaja. Nikamwomba Mungu atoe ishara na miujiza. Miujiza ilitokea kutosha sana. Lakini sio peke yangu, nina watu wanaosimama kwenye huo mzigo nyuma. Wanasimama, tunamsimamisha baba, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Ndio wale nilioweka mbele, wale viongozi waandamizi. Kwa hiyo wale hata nikiwa naabudu au nikiwa nimefika kanisani, wanahakikisha jambo la kwanza, usalama wa baba. Nikifika, nikikaa, nikianza kuombea, wao ndo wa kwanza kusimama na mimi. Lakini hiyo ni kimwilini, lakini ndo wa kwanza, jambo la kwanza rohoni, ambao nikikaa nawaambia jamani, ni vita. Kwa hiyo hata kama ibada imechemka, wenyewe utakuta mwingine ananena kwa lugha bila kuonekana. Unamkuta tu anatikisa kichwa, ila kuna kazi anafanya ya kiroho. Ndo Mungu anafanya kazi hivyo. Kwa sababu ninaposimama kuhubiri kuna mtu amekuja na mashetani. Ninaposimama kuhubiri kuna mtu ana shetani ndani. Ina maana lile shetani lilokaa ndani yake, aidha halimtaki asaidiwe, inabidi lishindane na mimi. Na kwenye kushindana mimi na wako watu wengi, inabidi wote wapewe msaada. Inabidi na mimi niwe na kundi la watu wa Mungu ambao wanasimama na mimi ili tumnyang'anye shetani watu wake, tuwalete mbele za Bwana. Majeshi, majeshi yako wapi majeshi? Sijui tumeelewana watu wa Mungu. Hicho ndio kitu cha kwanza. Naomba kila mtu ombea kanisa. Ukipata muda Regina, usiombe kamda umebeba begi nini jembe, unaenda kwenye mabedi. Unaamua tu umebeba na ntwili zako, unapita tu hapa, unaingia nywani mwa Bwana, unapiga. Na angalia, Mungu mimi akaniletea watu. Aliponiletea watu walianza kusafiri, sijawahi kuona. Mwingine, baba nimepata kazi. Haleluya. Namwombea anaenda. Baba nimepata mchumba. Namwombea ndoa, anaolewa, anaenda mbali.
Namwombea. Waliondoka almost. Nikaja kuja. Baadaye nimekaa nikajiuliza, kwa hiyo Mungu ulikuwa umenikusudia uniletee watu wote wanaoondoka? Shetani ana kawaida hii hapa. Anaweza watu wakawa wana nia ya kukaa uloa, ila ndoa zikaharibika. Watu ndoa zikaharibika, au kakuta wakapeperushwa kwenda kutafuta kazi na kazi wakakosa. Jaribuni kuwauliza wale watu kama mna namba zao, muulize mtu mmoja, muulize uko wapi? Atakwambia nipo Kahama. Ulienda kufanya nini? Nilienda kufanya kazi. Kazi zinaendeleaje? Atakwambia kazi hamna, yani bora ningebakiaga uloa. Ina maana shetani alimpeperusha. Sisi tumeelewana watu wa Mungu. Hivyo ndivyo mnavyotakiwa, mnakaa mnawaza, kwa nini? Hata kwetu iko hivyo hivyo. Hata Kasheshe iko hivyo hivyo. Unakuta mtu anaokoka, ana bidii, mnaona huyu mumpe kitu fulani, afanye kazi ya Mungu, anasaidia watu wa Mungu, ndo anapata uhuru. Anafanya kazi nzuri, anamtumikia Mungu, ndoa, mme ndo anageuka kuwa saibogi. Unamjua saibogi? Hebu sema amen. Saibogi. Mimi nakumbuka mpaka mmoja akaniambia, baba, tumuombee mume wangu asafiri. Tukamwombea yule baba akasafiri. Sisi tunaelewana. Dada anaimba sasa, ndo mwimbaji, ila mume wake ni saibogi. Kidogo simu imeita ibadani, anapokea. Uko wapi? Niko ibadani naimba. Anarudi. Mpaka yule baba akanipigiaga simu akaniambia, mchungaji, kuanzia leo naomba mke wangu usimpe cheo chochote kanisani, achana naye. Sio Musu namkumbuka. Akaniambia achana naye, usimpe cheo chochote. Inatakiwa akae nyumbani, sihitaji hata uimbaji, atakuwa anasikiza ibada na atakuwa anawahi kutoka. Kwa ile dada akawa anawahi ibadani, anakaa, baadaye anatoka tena haraka haraka, anarudi, anakaa, anatoka tena haraka haraka. Nikagundua huyu shetani nyuma. Nikamwambia tunakupa cheo na tunamuombea. Sisi tumeelewana? Hebu sema amen.
Amina. Amen.
Tunafanya hivyo na tunamuombea. Kumuombea akapata kazi. Sasa hivi anamtumikia Mungu kwa uhuru. Na mume wake hata akirudi kutoka safari anajua mke wangu mimi ni mtu wa Mungu. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo kuna hivi vitu lazima tu mnakumbuka kuombea. Agnes, uko la ngapi au umeshaacha shule? Umeacha? Usicheke.
Agi.
Agi, umeacha?
Wegi.
Agnes, unaombea, sawa? Ukikaa hivi unakamata, niwaambie watu wa Mungu tunahitaji kuombeana. Sisi tunaelewana.
Amina.
Jana mimi ibadani tulikuwepo na ulikuwepo viongozi. Kiongozi huyu hapa. Jana tulikuwa tulisoma darasa, baada ya kusoma darasa ikawaje? Tukasoma darasa la viongozi, tukaanza kusoma na tukaanza kufanya maombi na viongozi wote kwa pamoja. Kanisa zima washirika wameondoka. Viongozi wana matatizo. Yaani kuna muda wewe nani jina lako linaweza kunitoka. Velo. Kuna muda muombe mama umo. Sisi tunaelewana viongozi, unakamata kiongozi mmoja mmoja unasema namleta mama umo mbele zako. Anaweza kuwa ni mama umo anayemtumikia Mungu, ila kuna changamoto anayoipitia ambayo hawezi kuisema machoni pa watu. Hicho kitu nimegundua. Jana kwenye kuombea Mungu ananifunulia mtu anaumwa kifua. Naambia njoni anayeumwa kifua. Na ni viongozi ambao unawakubali, ni majabali yani. Anakuja kiongozi anasema baba anaumwa kifua. Namwekea mkono namwambia unaumwa, anasema baba nimepona. Na huyu tena baba nimepona. Baba nimepona. Ina maana alikuwa anatembea na ugonjwa muda wote, amekauka, anawaza nitaendaje kumwambia baba. Kuna muda tunahitaji kuombeana. Sisi tunaelewana. Naomba Mungu anipe neema kwenye mwisho wa hizi semina nitakuwepo na mimi. Nataka tukutane viongozi peke yetu. Sisi tunaelewana. Kuna baadhi ya changamoto tunazipitia hatuwezi kuzisema kwa, unakuta kuna mama kapo hapa ambako ameokoka juzi tu na unakuta umemhubiria na Agnes umemwambia nani Regina umefika kumwambia Yesu ni mkuu. Yesu anaweza mambo yote, okoka. Alafu anaokoka. Alafu pastor baba yako siku moja anashukiwa na uwepo, anaachia moto. Anashangaa Agnes amedondoka. Yule uliyemwambia mkuu atakuwa anajiuliza, mkuu tena? Ina maana kuna muda unatakiwa ahudumiwe kwa faragha. Sisi tunaelewana kwamba bwana, aha, inabidi sasa leo Regina nifanye maombi juu yako wewe, aidha kwa habari ya uzao, aidha kwa habari ya ndoa, aidha kwa habari ya uchumi, aidha kwa habari ya kitu fulani, kwa sababu unaweza kuwa kiongozi lakini unapita kwenye changamoto. Jamani, uongo kweli? Kuna muda unashiriki, unaota ndoto ila unaogopa kumwambia mchungaji. Unaota ndoto unaogopa hata kumwambia mwenzako kwa sababu atakuonaje? Kwa sababu unajua leo nimeota ndoto kuna baba limekuja.
Kwenye ndoto lilivyokuja sasa, unawaza nitamwambia nani? Unawaza nimwambie mama Umo, mama Umo atacheka, atasema hey, hey. Hii msijitie moyo. Kuna viongozi wanasemaga achia mata, wewe uombi. Mimi nishawaambiaga kuna ile aombagi huyo. Kuna mama mmoja alikuwaga watu wakidondoka kanisani anaongea, hawa hawajui tu ya jinsi ya kuondoa mapepo. Mapepo ni kuomba sana, unaomba sana, baada ya muda yanaondoka yenyewe. Sijui Mungu akafanyaje, yakaingia tena kwenye familia yake. Alipambana nayo kiasi kwamba mpaka Mungu alipokubali kwamba pepo ni jambo ambalo linaweza kumuingia mtu yoyote, na ninaacha kuwasema watu wanaonye mapepo tokea pale, na Mungu akamfungua. Sisi tumeelewana? Ila sijui ehe, kaache kalivyo, katanyoka, kanashindwa kuyatoa. Wewe unaweza kuyatoa? Mganga mwenyewe hayatoaji. Hivi unajua mganga hatoi. Mganga anachokifanya anachukua jini kubwa zaidi anaweka juu ya nani? Ya mtu. Lile dogo linaminywa, linatulia tuli. Na ndio maana mganga anakwambia sasa inabidi uchukue hichi kibuyu ili ukae nacho ukiweke kwenye mto. Ina maana lile jini ni kubwa na lina agano lake, na lile agano inabidi uliendeleze wewe ili kila siku lile jini dogo liwe linapigwa. Ndio maana unashangaa kuna muda anapata tatizo kubwa, mnampeleka tena kwa mganga. Mkimpeleka kwa mganga, mkija kumleta hivi mnashangaa eti amesema mganga tuongeze hiki, tuongeze kuku, tuongeze hiki na hiki. Ina maana pepo huwaga halitoki, linakaa ndani. Kanisani ndo sehemu ambapo tunayatoa. Sijui unaelewana? Ndio maana likija leo linapigwa, linapiga kelele, halitaki. Kesho linaamua tena, linatafuta hasira tena, linarudi tena, linapigwa tena, linatoka, linapigwa tena, linatoka. Baada ya muda linakuja linatoka moja kwa moja, lakini haina maximum ya kwamba limetoka moja kwa moja halitarudi tena. Biblia Takatifu inasema pepo mchafu anapomtoka mtu huenda kuzunguka zunguka. Ina maana anatoka namba moja anaenda upandwa. Amen. Anaenda kutafuta sehemu gani nikae tena. Alafu anabeba saba waovu, alafu anarudi tena kuja kuangalia kama kuna mlango umebaki. Ina maana ni vita, ndugu zanguni. Maisha tulionayo ni ya vita. Hebu sema amen. Hebu kila mtu naomba ufunike macho yako uombe sawa sawa na hivi nitakavyokuambia. Hebu sema kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, kuanzia leo hii ninaagiza katika ulimwengu wa roho, hakuna mtu yoyote atakayeshindana na kanisa hili, hakuna mtu yoyote atakayeshindana na kiongozi yoyote kwenye nyumba hii kwa damu ya Yesu, na kiongozi yoyote anayeumwa magonjwa yoyote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, magonjwa hayo ninayaagiza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa kiongozi yoyote yamwachie kwa jina la Yesu. Kiongozi yoyote aliyopo mahali hapa anayeumwa ugonjwa wa siri, kwa damu ya Yesu ninaachia uponyaji. Hebu sema naachia uponyaji. Hebu sema naachia uponyaji kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yoyote yule, yoyote yule ambaye kiongozi anasumbuka na jambo la aina yoyote, tunalileta madhabahuni mbele za Bwana, mbele za Bwana, mbele za Bwana, mbele za Bwana, mbele za Bwana. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, tunaomba sikia maombi yake, mponye, mponye kwa jina la Yesu, maana Bwana umeahidi ya kwamba watakapokutumikia utabariki. Tunaomba bariki afya njema, bariki matoleo, bariki fedha, bariki kila kitu kwa kila kiongozi anayekutumikia kwa uaminifu, ameliheshimisha jina lako kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, naja mbele zako mimi ambaye umenipa dhamana ya kusimamia kanisa hili kwa kuomba au kwa nafasi yoyote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakabidhi maisha yangu mikononi mwako. Ninaomba uyaongoze, ninaomba uniongoze, ongoza watoto wangu, ongoza ndoa yangu, ongoza kila kitu changu. Nimekutumikia ila watoto wameharibika. Ninaomba Bwana, watoto wangu mimi waongozwe na wewe, waongozwe na wewe. Nimekutumikia wewe, ila Bwana maisha yangu yamekuwa mabovu, ila Bwana ninaomba Ninapokutumikia, geuza hali ya maisha yangu iwe njema, iwe njema, iwe njema, iwe njema kwa damu ya Yesu.
Ninapokutumikia, geuza hali ya maisha damu ya Yesu, neema ya Mungu
Neema ya Mungu inifunike kuanzia leo. Hebu sema, weka mkono wako kwenye paji la uso. Hebu sema neema ya Mungu inifunike kuanzia leo, inifunike kuanzia leo, inifunike kuanzia leo, na aibu yoyote niliyoandaliwa mtaani, niliyoandaliwa mtaani, ili niaibike, ili waseme alikuwa anamtumikia Mungu ila ameharibikiwa, ila ameachika, ila amepoteza mtoto.
inifunike kuanzia leo, inifunike kuanzia leo, inifunike kuanzia leo, iliyoandaliwa ili niaibike, ili waseme alikuwa anamtumikia ila amepoteza mtoto.
Nasema leo hii najiwekea ulinzi wa kimungu, sitapoteza mtoto yoyote yule, yoyote yule, sitapoteza ndugu anayenihusu.
Nasema leo hii najiwekea ulinzi, sitapoteza ndugu anayenihusu.
Mwezi huu wa 4 ninaagiza roho yoyote ya mauti iliyotumwa ili nisimamie, ninaachia moto, haitanisimamia.
Mwezi huu wa nne ninaagiza roho yoyote iliyotumwa ili naachia haitanisimamia.
Mkono huu nilioweka najiwekea alama, najiwekea alama, sitalogwa mchana, sitalogwa usiku, kwa jina la Yesu.
Mkono huu nilioweka najiwekea alama, najiwekea alama, sitalogwa sitalogwa usiku kwa jina la Yesu.
Hebu sema amen.
Amen.
Naomba tusimame tumpige Yesu makofi. Naomba mwalimu tupatie wimbo mmoja wa kuabudu. Tumwabudu Mungu. Nataka tuombe viongozi kwa pamoja. Tunakosa muda mwingi sana kwa ajili ya kuomba kwa habari ya maisha yetu. Amen. Tupatie wimbo mmoja tumwabudu Mungu. Tutanyosha mikono juu kwa pamoja wakati wimbo unaandaliwa. Nataka tumwabudu Mungu kwa pamoja. Kwa nini tusisogee mbele moja kwa moja tukapanga mstari? Nifanye tu maombi ya pamoja kwa wote wakati tunamwabudu Mungu.